Online TV.
Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama huja subscribe, like na kushare sasa, ili uwe mwanafamilia, na kama tayari usha subscribe, tafadhali like na kushare video hizi ili na wengine wapate kujifunza. Ndugu yangu, ukiwa na swali lako lolote, una jambo lako lolote, shusha comment katika hizi video. Vile vile ndugu yangu, huu ni mwendelezo. Kama hujawahi kuiona part 1 ambayo inazungumzia athari zinazopatikana katika nyota ya 12 sehemu ya kwanza, itafute katika channel yetu, andika Boss Nyaw, zitakuja video zetu zote. Hii ni sehemu ya pili, mwendelezo. Naam, tumefika katika mlango wa 6, sasa tunakwenda kwenye mlango wa 7.
Mlango wa saba tunasema mizani, Zuhra wa mizani. Mlango wa saba ambayo hao husumbuliwa na kibofu cha mkojo. Mara nyingi hupata maumivu ya mkojo huku kukojoa kojoa vile, basi huwa wanasumbuliwa sana na maumivu ya mkojo. Hii natural body. Japokuwa hii kuna njia zake kutatua hili tatizo, sio mfuate mtu akupe dawa, hapana, kuna njia zake. Mlango wa nane tunasema nge, akrabu mirihi, nyota ya nge, ambayo nyota hii ni nyota ya mirihi ambayo inatawala mchana wa siku ya Jumanne. Hao husumbuliwa sana na hedhi sehemu za siri zote mbili, yaani wengine hufanya bawasili. Kwa wanawake husumbuliwa kwenye bleeding na hata hupata bawasiri. Wanaume sana vile vile husumbuliwa na uume wake kuuma na vile vile sehemu ya nyuma yake kufanya bawasiri. Pia hawa wana njia zao za kujitibia dawa, au kuna dawa zake, yaani kuna njia zake, la sivyo utatumia dawa za ulimwengu mzima ikawa hazikufai. Kwanza ondoa hili tatizo la natural body, kuna njia zake. Sitoeleweka, lakini ili uelewe zaidi nitafute kwenye namba zangu za simu, utanielewa nini namaanisha. Nyota ya mshale ni mlango wa 9. Hawa sana husumbuliwa na kiuno na mapaja. Hawa sana husumbuliwa na kiuno na mapaja, mlango wa 9. Mlango wa 10, hawa husumbuliwa sana na magoti. Mlango wa 10 sana husumbuliwa na magoti sana. Hao ni nyota ya mlango wa 10, tunasema nyota ya mbuzi, ambayo nyota ya udongo inapatikana siku ya Jumamosi asubuhi. Nyota ya zohali, hao husumbuliwa sana magoti, mgongo. Hii tunasema natural body, yaani watu hawa hupendelea au hupendelewa kuumwa na magoti na mgongo. Hii ni natural body. Kwa hiyo hawa kuna dawa zake maalumu. Mlango wa 11 tunasema vile vile nyota ya zohali, lakini ni dalu wa zohali ambayo inapatikana mchana wa siku ya Jumamosi. Hawa husumbuliwa sana futi la miguu, yani futi zao za miguu huwa ndio wanasumbuka sana. Hawa na njia zao za kutatulia ugonjwa huo. Vile vile nyota ya 12, hawa tunasema nyota ya samaki ambayo inatawala maji ya baharini, yani nyota ya bahari hii, nyota ya samaki tunasema wanasumbuliwa sana na nyayo za miguu. Hawa wana tiba zao, wana njia zao za kutatulia. Naam, ndugu yangu, tuishie hapa leo, tutakuja kuendelea na masomo mengine. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, na kama tayari usha subscribe na ku like, support video zetu kwa share na wengine wajifunze. Vile vile kwa wale wenye kuhitaji tiba mbalimbali, namba za simu hizi hapo, tupigie. Kwa wale wenye ushauri na maoni mbalimbali, weka comment yako chini ya hii video. Ahsantu, see you another video.
Aliyepewa kapewa, ameshapewa, mpewa hapo konyeki.
Mwalitambua, hata mkifanya chuki mwajisumbua.